Akija hapa tunampiga.
Huyu anataka kupigwa. Dagi, vipi ndugu yangu?
Poa, mambo vipi?
Safi kwema?
Kwema kabisa.
Kitambo.
Tupo.
Majukumu mengi.
Majukumu na timu yetu hatuwezi kuiacha, bado tuko na timu yetu na tutaendelea kuisupport timu yetu.
Hongereni kwa ushindi.
Tunamshukuru Mungu tumepata pointi tatu zingine, na bado tunaendelea kupambana ili angalau tupate nafasi ya kucheza Champions League mwakani. Kwa hiyo kwa sasa tunamshukuru Mungu, kila game muhimu kupata pointi tatu na hicho ndicho ambacho tumekipata leo hapa Chamazi.
Tabora wamekuwa wagumu kiasi gani leo hii, kwa sababu mechi ya kwanza mlishinda 4, leo mmeshinda 2.
Ya, ni timu ambayo ni nzuri. Tumecheza nao leo. Inawezekana sisi msimu wa kwanza tulikuwa vizuri zaidi kuliko sasa. Na ndio maana sasa hivi wametusumbua kwa sababu tunacheza kwenye uwanja mzuri na uwanja wetu ambao ndo tunautumia sasa hivi kama uwanja wa nyumbani. That's why leo unaona na wao wamekomaa kwa sababu na wao pia hawataki kushuka huko chini, ndio maana wanajitutumua. At least kila timu sasa hivi inataka ijiweke kwenye nafasi nzuri ili isishuke daraja na mwakani waweze kushiriki ligi. Hicho ndicho ambacho kimetokea leo na umeona Tabora wamejituma na wamejitahidi, lakini kwa uzoefu wa wachezaji tulionao tumeweza kupata ushindi. Hicho ndio kikubwa. Kikubwa ni pointi tatu. Yes.
Sawa, mmeona Mwalimu Mgunda namna ambavyo anaendelea kutumia vijana wale ambao walisajiliwa kina Ladack Chasambi, Edwin Barua, Karabaka. Leo Barua amefunga goli, mchezo dhidi ya Namungo alifunga. Performance yake na mwendelezo wake, lakini vijana kwa ujumla.
Niseme tu kitu kimoja, wale vijana walisajiliwa ili waje watumike Simba, na tumeona wachezaji masinia wengi wametumika kwa muda mrefu, misimu mitatu mfululizo minne wamecheza na hawapumziki. Kwa hiyo hawa damu changa wanapokuwa wanachukua nafasi lazima wawe wanapambana na wameonyesha kitu kikubwa. Na tumeona Mgunda ametokea kuwaamini vijana na anawapa nafasi vijana, unaona wengine wanapumzika na vijana wanaonyesha performance kubwa. Tofauti ya Mgunda na Benchika. Benchika ni mwalimu ambaye anataka wachezaji ambao tayari wameshatengenezeka, wachezaji ambao yeye ni mwalimu wa red made. Kwa hiyo anataka wale ambao tayari wanaweza kupambana moja kwa moja uwanjani, sio mwalimu wa kuamini kwenye vipaji. Ndio hiyo tofauti. Leo tunaona Mgunda anawaamini vijana, anawapa nafasi vijana na vijana wana perform vizuri na wanaweza kutuonesha mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kuona hivyo, lakini pia tunatamani kuona kikosi chetu kinapata nafasi ya vijana wengi, sio hawa tu ambao tunao sasa hivi, waje na wengine ili waje kubadilisha mpira wetu na tuweze kucheza ule mpira wa Simba ambao tumezoea, mpira wa pasi nyingi, mpira unatembea. Leo umeona kuna pasi zilikuwa zinapigwa pale hatari, na kweli wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, japokuwa bado tuna mapungufu na mapungufu yanaonekana na bado mapungufu hayajazibika. Nafikiri mwalimu the way anavyozidi kukaa na kikosi chake, kwa sababu hii ni mechi yake ya tatu, anavyozidi kukaa na kikosi ndivyo ambavyo ataenda kukibadilisha.
Hii inaleta ishara gani kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC? Leo mmeshinda goli 2. Azam nao pia wameshinda leo 2.
Ya Azam ameshinda. Sisi tamaa yetu ni kuona Azam anapoteza, lakini Azam ameshinda, na mechi ijayo tarehe 9 tunakutana na Azam, na kwetu sisi ni mechi ngumu kwa sababu Azam pia tunaheshimu, ni timu bora kwa sasa hivi na ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini kikubwa ili tuweze ku maintain, tupate nafasi ya kubaki kwenye Champions League mwakani, lazima tumfunge Azam. Kwa hiyo mechi inayokuja si hakuna cha salia mtume, ni kupata ushindi. Nafikiri mwalimu anajua nini cha kufanya, na kikubwa tukipata ushindi kwenye hiyo mechi kidogo tunajihakikishia nafasi nzuri, na mechi zingine tunamwomba Azam apoteze na sisi at least tushinde mechi zetu zote ili tuweze kupata hiyo nafasi ya pili. Lakini tukienda kwa kulegea legea, Azam akitufunga basi tutaangukia shirikisho mwakani.
Shukrani sana.
Asante.